Wakati tunakuwa kulikuwa kuna beef nyingi sana kati ya marapa. Okay? Pengine ni za ukweli, nyingine zilikuwa za kutengenezwa na baadhi ya vituo vya redio ili kuleta upinzani. Na kwa macho yangu mimi na uelewa wangu zilikuwa zinaleta bad blood kati yenu nyinyi. Tukipeleka miaka mbele, saizi ni mwaka 2020, okay? Wale watu ambao mlikuwa mnaonekana ni maadui, saizi ni washikaji kabisa, ni family.
Anyway, endelea kwanza.
Naendelea.
Yeah.
Nataka uniambie msanii wa kwanza ambaye ulidhani ulikuwa unalinganishwa naye mkubwa, ambaye tayari alikuwa kwenye industry, ukawa unaambiwa wewe huyu ni mkali kuliko wewe au wewe ni mkali kuliko huyu.
Mimi sasa hiyo nadhani kwangu ni tofauti kidogo kwa sababu mimi nimepitia vipindi tofauti vya hiyo ambavyo mimi nilikuwa sijui kwa sababu gani watu wanasema, sababu mimi sijawahi kuwa na beef na rapper yoyote, lakini nimewahi watu wamewahi kusema kwamba Joh Makini na beef na FidQ. Mimi sijawahi kuwa na beef na Fid, hata yeye mwenyewe anajua. Alafu baadaye ikaja nikaanza kufananishwa, kuwekwa kwenye nani moja na Chidi Benz pia, Roma pia. Umenisoma eh? Kwa hiyo naona okay, lakini mimi huyu huyu naendelea kufanya mambo yangu na naichukulia ile kama why not me, maana labda nitakuwa lazima na kitu special kwa sababu au ni watu tofauti tofauti ambao unakuwa unafananishwa nao mpaka watu wanaanza kufikiri kwamba kuna beef au kuna nini. Lakini sijawahi kuwa kwenye aina yoyote ya beef kwenye muziki wangu mpaka sasa hivi.
Lakini ulikuwa unasikia.
Yeah, nasikia na naulizwa kwenye interviews na nashangaa sometimes. I don't know, sijui zinatoka wapi, lakini nafikiri labda watu wanachanganya.
Ilikuwa inakubother?
Ushindani na ugomvi ni vitu, na beef ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Wenzetu wakisema beef, yani beef unajua kusema kama kwa wenzetu inakuwa tofauti. Lakini ushindani upo, kuna ushindani kwenye biashara au kitu chochote ambacho unakifanya kuanzia mashuleni mpaka mtaani, yani huwa huwezi kukwepa. Umenisoma? Na ukiona yani unakuwa yani unawekwa pale siku zote, unazinganishwa na huyu, unazinganishwa na huyu, unazinganishwa na huyu, which means kwamba una kitu fulani.
Right.
Yeah, lakini beef kama beef now.
Nani unadhani ni rapper hodari katika generation yako?
Me.
Ukiachana na wewe. Nilikuwa sijamaliza swali babu. Katika generation yako, Joe, on a serious note. It's time to appreciate.
Swali gumu kidogo salama.
Wakati unalitafakari, Jessica anakuja na chakula.
Yeah. Okay. Swali gumu kidogo.
Kalamari. Okay.
Okay.
Fried calamari. Shilingi 20,000 kama ukitaka kumchukua Mama Joe kumpeleka samaki samaki.
Okay.
Okay. Ya kwangu ni fish kaki.
Asante.
Hizi ni pweza. Unakula pweza?
Da, huwa nakula, baki kuna sifa fulani ambazo nimezisikia kwamba wanasema pweza si nani. Unajua mimi mtu wa chuga, kwa hiyo nimezoea nyama nyama, choma na nini.
Chukua basi, eka hapo, utakula baadaye. So unajua mambo ya pweza wanavyoyasema, eh? Nadhani ungependa.
Yana impact.
Wanavyosema.
Sasa wewe si ndo Mzanzibari, si mtu wa pwani.
Sasa mimi hayo siwezi jua. Mimi nasikia tu.
Unaweza kuona impact.
Hapana. Ehe.
Okay. Mimi naweza kusema kwamba
Asante Jessica.
kwenye era yangu kuna marapa wengi hodari. It's not only me. Yaani ukinitoa mimi kuna marapa wengi hodari kwenye era yangu. Lord Eyez, FidQ. Nikiwa pili ni rapa hodari ila simweki katika hiyo. Na yeye labda atakuwa na era yake mbele hapo. Jinako Warawara.
So nataka kujua sasa jinsi ambavyo Weusi ilikuja.
Okay.
Yeah? Tunajua kwamba Lodi pamoja na G wao walikuwa kule kwenye kundi jingine. Lakini wote tumetoka sehemu moja.
Nako tunako, right?
Nako tunako, yeah. Wote tumetoka sehemu moja. Kitu gani ambacho kiliwafanya muunganishe nguvu?
Na ukirudi nyuma kama nakumbuka kuna vitu tumeongea, unaweza kuona kwamba yani sisi ni watu ambao tuko hivyo, yani tulikuwa tuko hivyo kwenye hizo haso zote, tunasafiri pamoja, tukijana tunaishi pamoja, tuna haso pamoja.
Na idea ilikuwa ni ya nani? Kulikuwa kuna ukaribu tayari.
Mimi nilikuwa solo, wao walikuwa crew.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo wazo la kuanzisha Weusi lilikuja kipindi fulani katikati, nafikiri 2014. Yeah, kipindi hicho mimi nilikuwa naishi na Jinako. Yeah.
Hapa da.
Yeah. Yeah. Kipindi hicho nilikuwa naishi na Jinako hapo. G alikuwa anafanya kazi ya Arusha porini.
Na kwa kipaji chake tulikuwa hatuwezi tayari kumwacha aendelee kufanya hizo kazi. Kwa hiyo it was like, yo man, come on.
Mlikataa.
Can do this and njoo ufanye nani career yako. Kwa hiyo tulikuwa naishi mimi na G. Sasa ukaribu wangu mimi na G, na kukumbuka kwamba mimi na Lodice tayari tuna ukaribu.
Mlikuwa kwenye skuli moja.
Ulikuwa yani hivyo. Kwa hiyo baadaye tukaona kwa nini tusianzishe kitu au yani kitu fulani professional, maana Weusi ni kampuni ambacho kinaweza pia kutusimamia kwenye masuala yetu ya kimuziki pamoja, lakini hatusemi kwamba Nako Tunako imekufa wala River Camp au nini. Na ndio maana ukiangalia sio kila memba wa Nako Tunako yuko Weusi, na sio kila memba wa Weusi ipo Nako Tunako. Ipo, sio kila memba wa River Camp yuko Weusi. Kwa hiyo tukakubaliana, tukaweka makubaliano chini, sio kama kundi la muziki bali kama kampuni ambayo itakuwa inatusimamia kibiashara. So it was me, Nikki, Bonta, Jinako na Lodice. Ndio ikazaliwa Weusi.
So ya kufanya mziki ikajaje?
Sasa muziki tumekuwa tukifanya tu hata kabla ya hiyo, yani muziki ya pamoja sio na nini imekuwa ikifanywa. Sasa automatically ikawa watu wanashindwa kwa sababu tukienda studio tuko pamoja. Tufanya ngoma ya Joe, tufanya ngoma ya Nikki, tufanya ngoma ya G, ya nani. Wakati mwingine tufanya ngoma ya pamoja, kuta wote tumefanya wote pamoja. Kwa hiyo tukawa tunaona sasa yani kila siku paka lini leo usema kwamba hizi ni collab. So zile ambazo imetokea tumezifanya kwa pamoja, tukawa tukasema hizi acha zikaibrandi hii kitu ambacho tumeanzisha Weusi, na watu wakawa wanaichukulia kama group la pamoja na muziki, kitu ambacho hatuwezi kuwazuia.
So kuna hii story ambayo naomba uni correct kama nitakuwa niko wrong, eh?
Yeah.
Kulikuwa kuna muda wanasema kwamba nyinyi hamkubaliki nyumbani kwenu.
Sisi. Okay.
Kama sijui kama ni River Camp au kama ni Weusi, I'm not so sure. Facts zangu haziko correct hapo.
Okay.
Kuna ukweli wote juu ya hili swala kwamba hawa jamaa wamehamia tu da nini, yani sio wenetu, walishanyea kambi.
Wapi? Hamna ukweli wowote.
Ulisikia lakini Jo?
Nasikia mara nyingi nasikia kuna interviews, lakini nikiwa nyumbani sioni. Umeelewa? Na vitu kama hivi mara nyingi ukichunguza watu wanaosema hivyo ni rappers labda, au watu ambao wanapenda kuwa kwenye nafasi ambazo tupo. Lakini sababu ya sisi kuja Dar ni sababu ambayo haikwepeki kwa mtu yote mwenye akili timamu anaweza kunielewa. Kwa kipindi kile production wise hauwezi, tulikuwa hatuna sehemu ya kurekodi muziki ambao unaweza kumsikilizisha mtu au dunia ikasikiliza. Kwa hiyo ilibidi tusafiri kuja Dar kwa ajili ya kupata kwanza quality nzuri ya muziki wetu, kwa sababu tunaona tuna vipaji vikubwa. So hatuwezi kuwa tunafanya muziki katika quality ya chini. Na kwa Tanzania music industry iko hapa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ni kama tu baba ambaye ametoka nyumbani amekuja ofisini. Yeah.
Umeoa? Naomba tunywe kidogo. Tunasubiria jibu.
Ni ndoa kabisa hiyo.
Yep. Kabisa. Mbona kimya kimya? I thought mimi ni mwanao. Na labda ungependa kuchukua kamchango kangu kidogo. Ukaenda ukatengenezea ndevu.
Salama.
Seriously?
Uliza washikaji zangu wote. Mimi katika moja kati ya vitu ambavyo huwa sifanyi na huwa nawaambia hata wa karibu kabisa wengine ndugu, mimi huwa sichangii kabisa na ni mambo ya michango ya harusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mimi yani kama huwa sichangii, kwa hiyo sitarajii kitu kama hicho kutoka kwangu mimi.
Mimi ndugu yako Sheikh.
Kama unataka kunipa bata wewe nipe tu.
Zawadi sio bata ya kwako na ya mwenzako. Mbona kama unataka kuchukua zote?
Utanipa leo. Utanipa leo. Last time tulipokuwa kwenye kipindi cha mkasi, nakumbuka uliuliza, nikakwambia kwamba I have a kid, nakumbuka ukatoa ahadi kwamba utamnunulia sneaker. Hujawahi kutimiza.
Sijawahi kumuona. Hujawahi hata kumleta kwangu kuniambia Salama, huyu ni mwanangu. Huyu ni Joe mdogo.
Okay. Next time nitakuja naye hapa pia.
Tafadhali, yani inshallah, kwa sababu kama sneaker tu Joe.
Yeah. Yeah. No, kwa sababu no, kwa sababu wewe ulitoa ahadi.
Yani atapata sneaker ya mguu na sneaker ya kula. Ahadi ilikuwa ni kwamba Mimi maisha yako ya pembeni siyajui. Kwanza toka juzi naona tu unatupia vipicha huko na mtoto, yani kama unatutizi fulani hivi. Wewe sio mtu ambaye wa kuonyesha maisha yako. Mimi hata mpenzi wako, mke wako simjui Joh. Na mimi ni rais.
Iko hivi Mheshimiwa Rais. Nafikiri kila mtu ana lifestyle yake.
Ndo, sorry Joh, kabla hujaendelea.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuchukua aina hiyo ya maisha?
Niliona mimi nipo kwenye industry, I know what's going on. Alafu ninavyoiona familia yangu sio watu wao wa kutaka kuwa kwenye
Spotlight.
spotlights, sio watu wa design hiyo kitabia kinini. Kwa hivyo na mara nyingine nafikiri kwamba yani sitaki kuwaweka karibu na watu wa na huu upande mwingine wa watu, kwa sababu una vitu vingi sana ambavyo usizani wenyewe unaweza kubeba. Unajua sisi tunabeba vitu vingi sana.
Word.
Yeah, unaweza kuona tunatembea tu kitu tunabeba vitu vingi sana mioyoni na nini. Kwa hivyo kasema hii mimi naweza kubeba, acha nibebe mimi. Yes.
Picha ile pale nyuma yako.
Yeah.
Lodi alikuja hapa.
Okay.
Tukaongea naye sana. Tena wakati siku ambayo tunapanga mkutano wetu tulikuwa pia na wewe, unakumbuka?
Yeah.
Na tukaongea mambo mengi sana. By the way, watu wa BBC walinipigia. Walikuwa wanamtafuta Lodi. Niliunganisha nao lakini nafikiri hakuwa tayari kama ambavyo walikuwa na utayari kwangu mimi alivyokuja hapa kwenye kipindi. Na alizungumza mambo mengi sana ambayo alishawahi kupitia katika maisha yake ambayo yalimfanya apotee katika macho yetu kwa kipindi fulani.
Okay.
Kama rafiki au ndugu tuseme, alivyokuwa katika situation ile ambayo alikuwa nayo, wewe ilikuumiza kiasi gani?
Kiasi kikubwa mno, kwa sababu yani mimi na Easy ndio tulikuwa tuna yani make harakati zangu za muziki nimeanza kufanya nikiwa na Bonta na Easy kabla sijakutana na Jinako. Kwa hiyo hizi struggle zote naweza kuambia tunatoka Arusha tunakuja Dar, tunaishi hapa, tunaishi pale, nilikuwa niko na Easy. Umeelewa? Ni watu ambao tuko na dream na tuna mipango yetu, tunapanga pamoja, like hiyo tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Kwa hiyo hiyo situation wakati anaipitia ilikuwa inatuathiri mpaka sisi psychologically, na unajua tena mwenzako akiwa kwenye matatizo, yani ninakuwa ni kama na wewe uko kwenye matatizo, otherwise labda uwe ni fake friend. Yeah, kwa hiyo kwa kiasi fulani ilikuwa sio kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi Lord Eyez ni mtu ambaye nilikuwa nampitia nyumbani kwao, yani ni watu ambao tunapitiana nyumbani, like hiyo nampitia kwao amalize shughuli zake fulani za nyumbani kwa mama yake pale, afu ndio tuende zetu.
Msiondoke na kesi.
So, umeona mazingira kama hayo. Kwa hiyo unakuwa una feel as kama familia kabisa, kukutana na dogo zake, kukutana na mama yake, kukutana na nani. So mimi nikiwa na matatizo, yeye mwenyewe anajua kabisa akikutana na mama yangu au akikutana na dogo zangu au ndugu zangu, yani like you know, inakuwa hivyo yani. It was very hard situation.
So mara kwanza ulivyosikia Joh, uliamini?
Kuna vitu vingi sana katika hiyo story ambavyo nafikiri sidhani kama mimi natakiwa kuvizungumza hapa.
Mimi nafikiri uzungumze kwa sababu mimi naye tushaongea.
No. Kama ulivyosikia ndio hivyo.
No, mimi nakuuliza wewe.
Kuamini kivipi?
Unajua haya mambo ni siri yanakuwa, eh? Kwa mfano kama mimi na wewe, nisikilize basi. Alafu huku unakunywa kinywaji.
Okay.
Mimi na wewe, okay, ni wana. Tunajuana toka kwenye geti. Sawa eh?
Niliamini. Sababu ni mwanangu, yuko karibu namuona, nitakuwa na fake nikisema nikikataa. Kwa niliamini na nilimuona katika situation hiyo na tulipambana sana sana sana. Lakini nashukuru Mungu, yeye ni Lord Eyez mwenyewe ni mtu ambaye anajipenda na alikuwa anatusikiliza.
DM ngapi kwa siku?
Nyingi.
Na inakuwaje yani?
Kuna ambazo ni za kikazi. Kuna watu wanakuja DM kwa faida kabisa.
Ambazo ninakuuliza mimi unazifahamu.
Yeah, ndio nakwambia nyingi.
And then
Sasa nataka nikupe idadi ya
alafu
zile ambazo zina mambo ya maana kama nilivyokuambia.
sasa mimi ambazo naziuliza sio hizo.
Kwa mfano kuna moja umenitumia juzi.
Hapo umeisoma ukanikaushia.
Yaani unajua kuna ile kwamba imeisha hiyo.
Lilikuwa limeisha eti. Okay.
Umenielewa?
Yeah, kwa hiyo zile ambazo zina mambo ya msingi ya maana yanayojenga unashughulika nazo. Hizi nyingine unawachukulia kama mafans, sababu hayo ni matokeo ya kile kitu ambacho wewe unakifanya wakati mwingine. Yeah.
Hili swali namuuliza kila mtu ambaye anaimba anakuja hapa. Inaniumiza mimi binafsi nikiona kwamba mziki wetu sasa hivi unahusisha watu watatu zaidi ndo ambao wanaongelewa. Wewe kama mwanamuziki Joh, ambaye muziki ndo maisha yako, yani umededicate vitu vyako vyote, investment zako zote, muda wako wote kwa ajili ya kufanya kazi ili uwe bora. Unapona kuna hizo daraja, does it bother you?
No.
Inakufanya uwe na wivu?
No, no, no.
Inakutia hasira?
Hapana.
Unadhani ni sawa?
Yeah. Sio kila mtu lazima nikubali au kunizungumzia mimi. Alafu iko hivi. Kila mtu ana, yani unajua kila mtu ana portion yake kwenye hii meza kubwa sana. Unapoona mwenzako portion yake ni kubwa, ambacho unatakiwa kufanya wewe kama unataka portion kubwa, unajua unachotakiwa kufanya. Ambacho kinafanya pia watu wanazungumzwa sana sasa hivi kwenye industry kiujumla, sio tu musician. Unaweza kuona pia ni kuna namna fulani pia ya watu kujilipua. Umenisoma nikisema kujilipua unaelewa.
Vizuri.
Matukio yanakuwa yanazungumzwa zaidi kuliko muziki. Umenisoma? Ambacho wewe unatakiwa kuangalia kama musician, kama wewe huna hiyo ya kujilipua, sababu Mungu siku zote kila mtu kampa namna ya kusurvive. Ni wewe tunatumia vipi akili yako. Umenielewa? Kwa hiyo sio kwa sababu Salama anajilipua alafu kama amezungumziwa sana na inaonekana katusua na mimi nijilipue. Hapana, mimi kuna namna yangu ambayo Mungu ameniweka kwamba wewe unawinda hivi. Umenisoma? Yeah, uwindaji wa chatu, simba au nini ni tofauti.
I like that a lot.
Umenielewa? Mimi nawinda hivi na napata kitoweo changu, maisha yangu yanaenda. Sasa kwa hiyo kila mtu ana portion yake na kila mtu ana aina yake ya kufanya mziki wake na biashara yake. Sioni kama ni kitu kibaya pia watu wanapojilipua, kama inawalipa it's okay. Yeah. Lakini kama suala ni kuzungumzwa, kuzungumzwa ni tofauti na kuzungumzwa sio success. Sio mafanikio kuzungumzwa. Kwa maana hata wanaotenda mabaya sana wanazungumzwa sana. Kwa hiyo inategemea wewe ni aina gani ya musician, wewe ni aina gani ya mwanamuziki, unataka nini kwenye game yako, unapata nini na unaweza kuridhika na nini. Na unataka kesho uonekane mtu wa aina gani nyumbani ukirudi kufanya nini. Kwa hiyo automatically unaangalia hivyo, unapiga hesabu, unaona mimi Mungu ameniweka mimi mwindaji wa design hii.
Umeshawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Naomba unitajie email address yako.
johmakini@gmail.com.
Unachekigi?
Yeah.
Okay.
Ni sehemu ya ni kama ofisi.
Mtoto wako anajua kwamba wewe ni mwanamuziki?
Anapenda nyimbo zangu. Anaziimba nikiwa nampeleka shule, ananiambia baba piga nyimbo, nampigia.
Nice.
Yeah.
Unadhani naye atapenda?
Kuja kufanya hiyo siwezi kumpangia, alafu hivi vitu vingine ni mipango ya Mungu.
Lakini interest unaiona ama?
Anapenda mziki, labda kwa sababu muda mwingi mimi nasikiza mziki. Lakini so far kitu ambacho naona kinamvutia zaidi yeye ni anapenda kucheza soka. Yeah, anacheza soka.
Soka da.
Ni mdogo, miaka 5 nao, lakini kuna academy ya soka ambayo nimempeleka, anacheza mpira pale hata leo kila siku, baadhi ya siku kama 5 hivi kwa wiki. Kama siku 4 hivi anacheza. Kwa hiyo naona kule kidogo
Okay. Yuko comfortable.
anapenda. Anakuwa comfortable kule. Huko mbeleni hatujui kwa sababu si unajua tena watu wanavyokuwa, mitazamo zinabadilika, alafu huwezi kumpangia mtu.
Interest zinabadilika.
Unaweza kuja kaanguka bure, unajua. So kwa sababu umeona labda Samatta katusua, so unaanza kumpeleka mtoto kwenye soka, hapo afika age fulani anakuambia bana Said ngilimi mambo ya mpira, mbona sio mambo yangu.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ni kumtengenezea tu mazingira ya kwamba chochote ambacho yeye ataona kwamba hiki ndio anataka, basi ajikute yupo katika mazingira bora kabisa ya kuelekea.
Nataka.
Kwa mfano kama sisi tungekuwa tulivyokuwa tu wadogo, wazazi wetu wangekuwa wameona hawa ni wanamuziki, yani nafikiri unaweza kupata picha ingekuwa tofauti kidogo. Yeah.
Mziki umekufanyia nini, Joe?
Kila kitu. Kila nilicho nacho.
Unadhani bado unaudai?
Yeah.
Explain.
Kuna mikataba nitasaini soon mingine inakuja, sio si madeni ya au? Yeah. Na udai kwa sababu si unapofanya kitu imeshakuwa ni sehemu ya maisha na ni biashara sasa. Kwamba unapona nimetoa music video maana unajua nimeinvest, so nataka irudi. Umeelewa? Unajua kikubwa ambacho kinaniendesha ni spirit na mapenzi yangu kwenye hiki kitu ambacho nakifanya. Lakini sasa imeshakuwa ni sehemu ya maisha yangu kwamba nimededicate maisha yangu yote na muda wangu mwingi sana kwenye hichi kitu. Kwa hiyo naweza kusema inanifanyia vitu vingi, naishi na napata fedha, na kuwa na familia na kuwa na majukumu machache yangu natimiza na nini na nini, lakini that's what I'm doing for a living. Yeah.
Every day.
Every day, na sioni kama ni kazi. Issue iko hivi. Yaani mimi muziki nitafanya tu, yani kwa sababu inabidi nifanye, nisipofanya nakuwa kama siponi, yani unakuwa kama mteja hivi ambaye ana arosto. Umeelewa? Yeah, kwamba kuna fedha ndio, lakini kabla ya fedha, yani mimi nikiamka tu kwanza nikisikiza dundo fulani hivi naona da.
Niko hai.
Bwana na real vipi, ngoja nije mwanangu, ni ili nipone. Kwa hiyo muziki kwangu ni ndio hivyo, pia ni kama tiba. Sioni kama naweza nikaishi bila kufanya muziki. Kupenda muziki, kusikiza muziki, kutengeneza muziki.
You guys, asante sana kwa kuangalia kipindi, okay? Kama una lolote tuandikie kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu inaitwa YahStoneTown. Kwa niaba ya Joh Makini ambayo leo ilikuwa ni SalamaNa Joh, tunakushukuru wewe kwa kuangalia and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.